Unaweza taka kuacha hii kitu?
Hii kitu?
Eh.
Hai kitu. Hai kitu nayo siwezi acha.
Kwa nini?
Hai iko kwa roho yangu, hii inanipendezanga kiasi.
Sasa apart from me kuna kitu kingine unatumia kama bangi hivi unaweza taka kutumia?
Si ndio, si mimi natumia bangi, oni macho zangu zimenyanya.
Sasa umetoka kukiwasha.
Ah, sio saa hizi ndo nimetoka kuwasha, niwasha kitu saa 7 hivi.
Eh. It is what it is and it is your boy 254 manze. Make sure umesubscribe na this is Mutembei TV Entertainment manze, na leo tumeingia kwenye streets manze. Huku ni side gani?
Huku hivi tuko Paipu.
Oh, ni side za Paipu. So nikuulize, tumeingia side za Pipeline. Tumeingia side za Pipeline manze, tukapatana na two young, as in two young boys manze, wanaishi kwa street bana. Maisha ya street ni hard manze, wananiambia hapa hivi kusurvive ni ngoli, si ndivyo? Wacha wajiintroduce kwanza. Unaitwa nani?
Mimi Jemo.
Je, mbona wewe?
Nelson.
Jina ya base?
Ya base Mlelesi.
Mlelesi. Na wewe jina ya base?
Mleli.
Mleli. Kwa nini mnaitwa majina zinafanana fanana hivi?
Lakini sisi hao mabrother, sisi ni mabest tu, lakini mimi namjua ni best yangu, kwa naishi side moja.
Oh, so nikuulize, umekaa kwa street for how long? Ulianza kukua street boy lini?
Hadi sijamaliza mwaka.
Hujamaliza mwaka. Ulikuwa unaishi wapi before ukuje huku?
Si nilikuwa naishi huko Jenga.
Oh, Jenga. Na wewe?
Jenga.
Umeishi huku kwa street for how long?
Mimi silalangi street, mimi nalala kwetu.
Oh, huko na kwenyu.
Eh.
Na wewe?
Mimi niko na kwetu lakini mimi sitakangi kusoma.
Oh, utakangi kusoma. Oh, ulitoka kwenyu juu utakangi kusoma.
Eh.
Na wewe?
Mimi nasomanga na naendanga shule na tumefunga.
Oh, mmefunga. Kwa nini umetokea kwa street?
Mimi nimekuja kutembelea rafiki yangu juu alipotea.
Oh.
Sasa.
Kwa sababu ni best yako.
Eh.
Kumtembelea tu.
Eh, tulikuwa street moja.
Oh, so champion nikuulize, ubeshte yako mlijuana lini?
Si tulijuana kwa sababu si tulikuwa naishi tu area moja. Sasa tukajuana. Tulikuwa tunasomanga shule moja kitambo. Hivyo.
So nikuulize, uko na brother ama sister?
Mimi niko na sister.
Ako wapi? Ako kwa street pia ama ako home?
Ako Shago.
Ushago. Ushago ni wapi?
Uko Kitui.
Kitui. So kwa street uliingia aje? Hebu niambie. Naweza taka kujua, kuna watu wengi wanaweza taka kujua uliingiaje kwa street.
Ni best tu yangu na alinipeleka na rada akanileta huku.
Alikuambia aje?
Eh?
Alikuambia aje ndo ukajoin street?
Si aliniambia tu huku ni kuzuri nini nini, wewe ishi sijui na wadosi.
Eh.
Sasa mimi nikaona aje haya. Acha ni mock day.
Ukaona maisha ya shule hapana.
Eh, sasa mimi niache shule.
Eh. Kwa nini uliacha shule? Hebu niambie.
Sipendi masomo.
Hupendi masomo. Na kwa nini, hebu kwa nini ulitoka tu home juu hupendi masomo? Na wazazi wako?
Babangu ako huku, mamangu ako Shago.
Eh? Oh, wakutafuta tafutangi.
Labda tu babangu ndo nitafuta kiasi.
Na mnapatananga?
Masaa zingine hatupatanangi, lakini masaa zingine naweza enda huko.
Eh. So uliniambia ulitoka home juu baba yako huwa analewa. Unaweza ni explain baba yako huwa analewa, huwa anawachapa. Hebu ni explainie kiasi.
Huwa analewa. Yeye hatujakataa.
Eh?
Hata kama ananibuyianga chakula mimi huniudhi.
Kwa nini?
Kwa sababu hulewa.
Akilewa anafanya nini?
Anaanza kunipigia makelele. Hivyo tu.
Sasa huku base yako ni gani, inaitwaje?
Base yangu ni Black Army pale utanipata tu.
So nikuulize saa hii ukipata mtu mwenye anataka kukulipia shule urudi shule, unaweza rudi kaa beshte yako hapa hivi?
Si mimi nishakwambia sipendi masomo.
So kurudi shule zi.
Lakini naweza rudi.
Eh. Sasa niambie unataka ufanyiwe aje ndio urudi shule?
Si mimi kama nataka nifanyiwe aje?
Eh.
Si bora kukula kuishi hivi vizuri.
Eh.
Sio vile vibaya saa.
Oh, so before kitambo ukienda shule mlikuwa mnaishi vibaya?
Kwa sababu babangu analewa, ananipigia makelele, sasa hivyo tu.
Na nikuulize, unaona mko na nini? Mko na hii ni nini mko nayo kwa mkono?
Mimi kama mlele na kama ni kama ode ile tu rima, si unajua?
Umetoa wapi?
Ile hiyo tu tuko hivyo mlango, unajua uko mlango.
Ile baba. Yuko mlango, tunaendanga mlango eh?
Unajua tu mokne hayo.
Tunanunua, tunamok naye. Ili kubeba. Utalewa kabisa mpaka usahau mpaka hata kwenu.
Sawe saa yuko hai.
Eh, mimi niko hai.
Mimi najua kwetu, mimi hadi mimi nishazoea, lakini
Najua kwetu. Pia mimi nishazoea.
Sasa
hii sio mara ya kwanza.
Hii pia mimi sio mara ya kwanza.
so nani anauzianga hii kitu?
Pedi.
Pedi pedi.
Anaitwa nani?
Pedi anaitwa
Pedi pedi. Pedi. Pedi.
Pedi wetu, anaitwa Karim.
Karibu.
Karim.
Karibu.
Sasa akiwauzia anawaambianga aje?
Sekiruzia atuambia aje.
Hakuna tuambie
Tulie kwanza brother ni.
Tulia ongea.
Akituzia hawezi tuambia kitu kwa sababu pia anavuta, atatuambia nini?
So pia anatumia. Na ulianza kutumia lini?
Mimi nilianza kitambo.
Kitambo. Na mnauziwa pesa ngapi? Sasa hii
Hii kama hii ikiwa imefika hapa ni mbao.
hebu onyeshana pale kwa kamera ni wapi mbao pale.
Hii ikiwa hapa hivi ni mbao.
Pale.
Mbao.
mbao.
Ikiwa imejaa inajanga na 40.
40 ama 50.
Na utaikunywa siku ngapi? Utaitumia siku ngapi?
Si mimi natumia tu kwa dakika tu moja hadi sio siku moja.
Siku moja, hata dakika moja, hata dakika moja.
Dakika moja.
Dakika moja.
Ishaisha. Na unaweza taka kuacha hii kitu?
Hii kitu. Hai kitu nayo siwezi acha.
Kwa nini?
Hai iko kwa roho yangu, hii inanipendezanga kiasi.
Sasa apart from me kuna kitu kingine unatumia kama bangi hivi unaweza taka kutumia?
Si ndio si mimi natumia bangi, oni macho zangu zimenyanya.
Sasa umetoka kukiwasha.
Ah, sio saa hizi ndo nimetoka kuwasha, niwashe kitu saa 7 hivi.
So bangi unatoanga, nani anauzianga bangi?
Ai, pedi wa mashashole zikosekana.
Na pesa unatoa wapi za kununua hizi stuff?
Ai, si tunaduru tunaomba kumi kumi mabambao, kwani
So zile pesa unaombaombanga hapa hivi unaenda kununua hii.
sio lazima hata ninunue hiyo, pia keroma, pia nashughulikianga tumbo bado.
So kati ya tumbo, kati ya food na hii na bangi ni gani unanunuanga ya kwanza?
Enye nanzianga. Mimi nanzianga hii.
Kwa nini?
Nafuatia chakula, nafuatia shashola.
Kwa nini hii? Kwa nini hii umechagua ya kwanza?
Unajua mimi siwezi kaa bila hii steam. Nasikianga yani si yuko sawa.
We na nikuulize, baba yako anajua unatumia hizi vitu? Mzai
Ai, babangu ashainipata akanitoa mbio.
alikupiga?
Alinitoa mbio ndio, lakini na mimi nikaenda nikaepa nikajificha.
Sasa nikuulize, hiyo base unakaa huko hivyo ni mnakuanga wangapi hivi?
Labda unaweza pata mtu ka hivi ka 70 hapo 80 ama so.
70.
Bana. Usione ati mimi niko hapa peke yangu, pia bado kuna wengine.
Wadogo kama wewe.
Kuna wadogo hadi wanatoshana hivi hivi hivi. Mali wamefika hapa. Hapa. Kuna wadogo.
We, sasa nikuulize, mi naweza taka kukutoa kwa hii stuff. Unaweza kubali hii? Naweza taka uache kutumia yeye.
Isa. Ai, stuff siziacha.
Hadi nikikupeleka rehab uache hii.
Naweza acha kinipeleka.
Au ukienda rehab. So nikuulize, sile ni kamera. Kuna mtu anakuona pale na anaweza taka kukusaidia sana. Mwambie place atakupata na atakusaidia aje.
Utanipata pale Zabe. Ni wapi? Pale hivyo. Unaona pale hivyo Black Army. Pale chini ya flyover hapo. Hapo ndo utanipata.
Waulize nani?
Utapata kwa sababu kwa huko hawaniiti Jemo. Huko wananiita Mlelesi. Kwa hivyo utakuja ulizie Mlelesi, sawa?
Nieleze.
Ndio utanipata.
So unaweza taka kupeleke rehab. Waambie wakupeleke rehab.
So wananipeleka kwani iko nini?
Hapo sasa nikuulize, ni shida gani mnapitianga huku? Unajua kwa street si kuzuri. Ni shida gani? Masanse hivi watoa wakimbishangi.
Ah, masanse bado ni mabeste bado. Unajua bado Wakiona huyu hapana, huyu tu ni mtoto kama ule mtoto wangu, anamsaidia na ile 10, anaenda na kununua bangi ama anakula chakula ama kamlele,
So karao anakupee pesa unaenda unanunua bangi.
bangi ama chakula ama mlele, sawa.
So nilikuwa nauliza ni shida gani unapitianga huku sana sana kwa street?
Mimi shida yenye mimi nimepitia, mimi sijapitia shida mingi sana, lakini mimi najua kuomba Mungu atusaidie.
Saidie ufanye nini?
Saidie sisi kama vile mimi nasaidiwa, naweza rudi tena masomoni, saidiwa bado hivyo tu.
Eh? Oh, hivyo tu. We na nini na story na kwenda home, unaweza taka kurudi ushago.
Ushago naweza rudi, lakini bora mi natakanga tu kuona masista zangu, kuwaona. Hiyo nina bado, hiyo bado inanipelekanga hivi hivi, naanza kusikia ni kama si uko sawa.
So unawamiss sana.
Mi nawamiss pia shosho yangu, pia watu wa familia, lakini babangu anipelekangi poa, anipelekangi. Nikimwambia nipeleke ushago, anasema ananipeleka, kupata pesa anaendea pombe.
Na ndio maana uko street. Sasa nikuulize, ama baba yako anakuona pale, unaweza taka kumwambia nini?
Nataka kumwambia I regret. Yani anisaidie, yani acha kunifanyia hivyo venye ananifanyia.
Oh, unateseka sana. We, sawa. So guys, hiyo story ni deadly. Eh? Hiyo story ni deadly sana manze, umesikia? Ama street huku kwa street manze, hao watu wadogo wanapitia sana manze. Eh? Unasikia kupata food as in sikia wengine wameturn kutumia hizi madawa, bangi.
Kuvuta madawa zote hadi kutuletea bado madudu bado tu meza, madudu bado tu meza zote,
Mpaka madudu.
ukinyanya madudu kwa kadawa hivi ka round ka white ako una mezanga, unaanza kusikia ni
Madudu ni gani hizo?
Mpaka hata ka kitu kingine kaliitwa
kama kwa mbinguni.
Sasa hiyo mnatoa wapi?
mpaka ka kitu kingine kaliitwa sijui ka kamende. Kana kangifu ka round ka white. Kanaitwa kalokali eh.
Kalokali, kalokali.
Alafu unakaa hapa, alafu unakaa hapa, alafu kingine kanakaa hapa.
Kalokali una karol ama kawada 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 ama tembe.
Alafu kingine unakatakaje kashada. Alafu kingine inaitwa mganga. Alafu kuna kitu kingine ya mtu anawekanga hapa. Aha.
Eh.
Unaweka hapo unaanza kusikia kizunguzungu.
Lakini acha nikwambie, kitu zenye si hatufanyangi, si
Kichwa inaruka, unasikia ni kama kichwa imekufa.
Eh.
hatuvutangi fegi, lakini shashola lazima.
Lakini shashola lazima. Mimi shashola lazima. Siwezi kaa bila shashola.
Mimi siwezi kaa bila shashola na mlele zote mimi nuvuta.
Shashola mimi lazima nivute, mlele lazima nivute mpaka niko na tolo, niko na kila kitu yake.
Ndio tolo.
Lazima ndio mpaka unaona tunaoneshananga mpaka mambuzi kwa kichwa, tokeni
Ndio ndoso. Ndio hiyo tas.
So nikuulize, talanta yako ni gani?
endeni.
Mimi kama mimi naweza sema,
Mi talent yangu ni kuchora, kuandika,
mimi talent yangu mimi naweza cheza ball, bado naweza kuwa bado kureact hivi kama kuongea ama reporter hivyo tu.
pia mi kucheza ball, kuact, kuongea, kucheza mpira, kuongea, kuact.
So talent zenyu ni same.
Mi talent yangu ni kuongea.
Hapana, sio the same.
Eh.
Kila mtu ako na talent yake venye anajifikiria yani.
So wewe umesema ni
Venye anafikirianga kitu yenye inampendeza, hiyo ndo
Mi talent yangu ni kucheza mpira,
talent yake.
kuchora.
kuchora, kuandika.
So unaweza nichora?
Mimi sijui kama naweza kuchora juu sina karatasi, juu sina kitabu.
Unaweza nichora? Nikikupea kitabu sahi na karatasi.
Siwezi kuchora kwa sababu wewe ni binadamu, wewe si kitu wala mnyama wala kitu.
Sasa wewe ni artist na bado hujui kuchora, kwani wewe ni wa wapi?
We najua kuchora, lakini mimi ni wa
Basi unaweza nichora basi nichore. Si picha yenye imechora mtu ni kama tu unachora huyu.
So tumalizieni, eh? Ambieni watu kitu tukimalizia huko hivyo. Angalia huko kwa kamera.
jinga.
Eh?
Sisi ni street boy.
Inaitwa Sini Street Boy, Jeshi Jinga.
Ukutoka huko hivyo.
Kutoka huko hivyo kunaitwaje?
Kunatoka hivyo.
Black Army.
Huko hivyo kunatoka aje? Black Army.
Good Army ama Black Army.
Eh.
Ambieni ya, sisi hii ni
Sisi ni Black Army Junior, wale wadogo sawa, na kuna wale wabwagde ukicheza utakufa sawa.
Kuna wale wakubwa, kuna wale wadogo, kuna wale wadogo kabisa.
So fanya hivi, ambieni watu wa subscribe.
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 Sub Na wewe.
Subscribe.
Subscribe.
Mwambieni bye.
Bye.
Eh, sawa.
Sisi ni watoto wa street, sawa?
Sisi Street, napenda ma street
Na tunapenda Mungu sawa, tunaamini saja.
Sawa sawa. So guys, subscribe manze. Na hiyo ndio imekuwa story yetu guys. We.